We ndo hiyo guys. Another sad story. Kuna msichana Mkenya amekufia Saudi Arabia. Ameuawa na bosi yake, amesukumwa kutoka ghorofa ya 5. Akagonga chini, akakufa. Yaani kisa tu ama sababu ni ati amekataa kubadilika kukuwa Muislamu atoke kwa Mkristo. Maajabu. Ndio hiyo sasa. Kaa vizuri, tulia hapo ulipo. Nikupashe na nikuelezee kulienda aje. So kuna huyu msichana anaitwa Dorcas Muusi. Dorcas Muusi ni msichana Mkamba. Ametravel akaenda Saudi Arabia kazi juzi tu, hii Januari hivi venye watu wanapelekwanga, hii tu juzi juzi. Hata hajamaliza huko 2 weeks. In fact hajalipwa mshahara yake ya kwanza enye bosi yake alikuwa amemwambia anamwekea mshahara for what? 3 months. Huyu msichana amekufia huko Saudi Arabia ndugu yangu. Amekufia Saudi Arabia na ameuliwa na nini? Na bosi wake Mwarabu. Hao watu wanaitwanga nini? Na ndio tunasemanga hao watu ni wanyama. Sometimes hao Waarabu kuna mabosi unapatana na hao maseitani, watu wanyama, watu yani devil. Yani watu sijui akikuwa Kenya tutawaita na aina type gani? Sijui tunaweza watusi aina gani? Wameua huyu msichana. Huyu msichana is a mother, is a single woman. A single woman, ako na mtoto mmoja tu. Ako na katoto kasichana. So huyu msichana alienda tu kutafutia mtoto wake. Hapa Kenya alikuwa anafanya tu kazi ya kuuza melon pale Nairobi, akapiga piga kazi, akaona opportunity imetokea kwenda wapi? Saudi Arabia. Akaenda akasoma zake venye watu wanaenda kusoma zile sijui mwezi mmoja ama mwezi mbili pale. Akabahati mzuri yeye ikatokea opportunity ya mapema. Yeye hakukaa sana juu kuna watu wanaendanga wanasoma pale, unasikia umekaa hata 3 months hujaenda. Yeye alisoma December hiyo na January akaitwa na agent yake akampeleka wapi? Huko Saudi Arabia job. Demu akaona kabisa opportunity imekuja. Lakini ghafla kufika huko, huyu bosi wake akamwambia ni lazima abadilike akuwe nini? Akuwe Muislamu. Na hapo ndo alianza kupitania na hata akaanza kutext watu wa huku nyumbani Kenya, akaambia yeye amefika kazi, yes kazi si ati ni ngumu, kazi anaweza ifanya, lakini the only problem tajiri wake anataka afanye nini? Abadilike, aache kukua Mkristo akuwe Muislamu. Na hapo ndo alikuwa analetana tajiri yake vibaya sana. Na anything ilikuwa inamwapenia, alikuwa anaambia jamaa fulani wa huko kwao ambaye sijui ni boyfriend yake ama ni nini, ndo alikuwa anamwambia hizo story akimuelezea what happening. Unaona? Na akamwambia huyu boss analazimisha nifanye nini? Nikuwe Muislamu. Na yeye akakataa katakata huyu msichana. Ameenda tu juzi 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 hata aje kula hata mshahara ya mwezi mmoja peke yake. Sasa huyu msichana venye alikataa kabisa kugeuka kukuwa Muislamu, Akaanza kuteswa, akaanza kunyimwa chakula, akaanza paka akafungiwa mara ya mwisho akiongea na nini? Akiongea na mtu wako Kenya, alimwambia amefungiwa kwa store ya jikoni. Alifungiwa huko akaachiliwa. Kidogo venye aliachiliwa sasa bado huyo nini yake sasa ilikuwa ni kama punishment. Bado huyo tajiri yake Mwarabu akamuuliza, bado unakubali kuwa Muislamu ama unabaki kuwa Mkristo? Yeye akasema yeye amezaliwa Mkristo Kenya na hawezi badilisha dini yake. Na hapo ndo alikosana, so akamtai Mungu msichana ati ako huko juu kwa 5th floor, ghorofa ya 5. Wakamwambia aende aoshe hapo hapo kwa balcony. So wakati alikuwa anaosha, unaona balcony venye inakuwa imekaa, wakati alikuwa anaimobo hapo, huyu bosi wake huyo Mwarabu akamsukuma mpaka chini. Bahati mzuri tu ni venye alikuwa ametoa link, ameelezea anateswa na kuna fununu anaweza uawa kwa sababu ya kuto kubadilisha hiyo dini, kwa sababu wakati alikataa walimwambia either tukuue ama ukuwe Muislamu. Ama ufanye kazi bila mshahara. Mambo magumu, mambo mabaya. Na ndo sometime unasikianga hata wanaambianga hawa mtu ukienda huko majuu, in case wana, yes ni vibaya, eh? Unajua kubadilisha ama kuconvert ni roho yako ndo itasema ukweli kama wenyewe umekuwa nini? Umekuwa Muislamu. Better tu angekubali aseme yes, mi nitajaribu, na akuwe anavaa tu hizo madera zao, Lakini yeye kwa roho anajua, anaomba Mungu wake, anaambia tu Mungu, mimi bado niko na wewe. Hiyo imekuwa very sad story. Saizi familia hata ndo imeanza kutoa the link about this lady kwa sababu mwili yake iko bado huko Saudi Arabia na agent wenyewe wamekaa kimya, wasemi nini inashughulikia, wasemi kama mwili na wataileta ama ni familia ishughulike ilete mwili yao ya huyu msichana huku Kenya. Haijulikani nini inaendelea. Haijulikani nini inaendelea mpaka sisi watu wa magossip ndo tufanye udadisi, ndo tutumie ma information, tuanze kuzipost, ndo at least tuone kama Wakenya wataingilia kati. Mimi na wewe tushare hizi information, tusaidie hii familia isikae kazi kama ile mwili ya nani ya Cheusi. Venye imekatalia huko almost 5 months haijakuja Kenya, 5 good month mwili bado iko Saudi Arabia. Mpaka watoto walishasahau kama mama yao alishakufia huko. Familia yenyewe sijui imeamua hata izike mgomba kwa sababu imeona hii imeshindikana. Imeshindikana sababu 1.3 million watatoa wapi? Mama mwenyewe anaishi kwa nyumba ya nyasi. Hiyo imeshindikana. At least sasa hii ya nani imekuja mapema kidogo, imekuja mapema watu wa share information, tujue venye watasaidia huyu msichana atoke huko, mwili yake irudi.
Imagine alienda date 13 February.
Unaona? Yani hata hajekaa. Hajekaa huyu msichana hajekaa kwa sababu yeye alisafiri, alitoka Kenya date 13, ilikuwa date 13 February, mwezi wa pili, date 13. Amekaa tu wiki kadhaa juu alifika tu hivi wakaanza kumwambia story. You must change your religion, you become Islamic. Yeye akakataa akasema hawezi. Hawezi abudu kuwa Muislamu. Na hapo ndo alikosana na bosi wake akasema yeye alitaka Muislamu na apende asipende atakuwa. Na akaanza kuteswa vibaya sana huyu msichana aliteswa kuteswa. Kuteswa tu naye aliteswa proper. Chakula alikuwa ananyimwa, anapigwa maviboko huko vibaya sana. Mpaka mwishowe ameona yenyewe amekuwa ngumu, amekataa katakata, wakaamua kumsukuma kutoka kwa gorofa, wakamuua. Unajua watu kuna wengine wanakuwa na mambo zao kwa hizo nyumba. Wakati wanakuambia hivyo alafu unaanza kuingia ati sijui unapiga maombi yako, unajua Mungu anakuwa na nguvu. So inaanza kuwasumbua, inaanza kusumbua hizo mashetani zao kama wako nazo. Inaanza kuwasumbua, kuwavuruga. Na wakishagundua hivyo wanajuanga the target ni wakumade, the target ni wakumalize utoke hapo, uache kuhangaisha na maombi yako. Huko ni kuhatari. Oh, najua kuna mtu amesahau kusubscribe, na kama hujasubscribe guys, hebu subscribe pale hivyo, like and share. Na hii story unaweza enda pale tena ukasearch pale kwa Facebook uandike tu Dorcas Muusi, Dorcas Muusi, utapata information yote iko pale hivyo guys. Anyway guys, I love you so much. Keep subscribing, keep sharing, keep commenting. Thank you.